Wametengeneza ka clip na picha yangu, wanasema nimesema asiyepata GPA sijui ya 3.8 hatapata kazi. Sisi Wizara ya Elimu haihusiani na ajira. Taratibu za Samia Scholarship ziko kama ifuatavyo. Ni mfumo mpya umeanzishwa tangu tuanze wanafunzi kuchangia gharama za elimu kwa kupitia mikopo au kujisomesha wenyewe. Sasa hivi serikali imeamua kwamba wale wanafunzi waliosoma masomo ya sayansi wakafanya mtihani wa Baraza la Mitihani la Tanzania wakafaulu sana, wale waliofaulu sana wale majina yao yanawekwa kwenye tovuti, wanaambiwa wanaweza wakaomba kusoma masomo ya sayansi. Kwanza wakishachaguliwa, tukishatoa yale majina yao, tunawaambia nyie mkienda chuo kikuu kusoma masomo ya sayansi, hisabati, uhandisi, elimu tiba, nyie mtapewa Samia Scholarship, lakini mtaandika kuomba. Kwa wanaomba ni wale ambao majina yao tumeyaweka, kwa sababu yale majina tunaweka kiwazi tu, haiwezekani mtu apewe ile kama hajafaulu, na wanafunzi wote waliosoma wanajua nani alifaulu vizuri zaidi. Unaomba na ukishakubaliwa kupata Samia Scholarship unapewa mkataba. Ndivyo walioko mwaka wa pili sasa hivi, wanaingia mwaka wa pili, wanapewa mkataba na katibu mkuu. Ule mkataba unakupa masharti, unakuambia Samia Scholarship inakupa nini? Inakupa ufadhili 100%. Majukumu yako ni nini? Wewe si ulifaulu vizuri sana, basi tunatarajia ukienda chuo kikuu huko uendelee kufaulu vizuri. Ukisoma kwa mwaka GPA yako ikiwa chini ya 3.8, tutasema sasa wewe mbona ulifaulu sana alafu unashuka? Hujitahidi bwana. Sisi tungependa uendelee kufanya vizuri sana. Ukishuka hivyo tutakuondoa kwenye scholarship, tunakupeleka kwenye mkopo. Utaendelea kusoma lakini kwa mkopo. Utakuwa umeshasoma mwaka mmoja kwa scholarship. Mwaka wa pili kwenda juu utaingia kwenye mkopo na utamalizia na mkopo. Hilo tumeliweka tu kwa sababu hatutaki watu waende kule wabweteke, tunataka waendelee kusoma kwa bidii. Kwa taratibu ndio hizo. Majina yanawekwa kwenye tovuti kwamba waliofaulu vizuri sana kwenye masomo ya sayansi ni hawa. Tunatarajia majina yatakuwa 640. Watatangaziwa, wataambiwa sasa nyie mkitaka kupata Samia Scholarship semeni. Masharti yake ni kwamba uende chuo kikuu cha hapa Tanzania, uende ukasome masomo ya sayansi, hisabati, hata tehama, uhandisi na elimu tiba. Uende uombe kusoma hivyo. Sio unaenda sasa unaacha masomo ya sayansi unaenda kusoma masomo ya arts. Unataka kusoma economics, unataka kusoma law, unataka kusoma commerce, ni sawa. Ukienda huko pengine unaweza ukapata mkopo kwa taratibu za kawaida. Lakini sisi tunachotaka Samia Scholarship ikupeleke uendelee kusoma masomo ya sayansi. Ukishaomba na umepata udahili, unapata ufadhili. Lakini ule ufadhili unasaini mkataba. Walio wanufaika wa Samia Scholarship walioko vyuoni sasa hivi walisaini mkataba na katibu mkuu. Kwa hiyo hupewi tu ufadhili, unaambiwa majukumu serikali itakupa nini katika Samia Scholarship, na sisi tunakutarajia ufanye nini. Na kwa mfano huwezi kupata Samia Scholarship ukasema naenda kusoma engineering, afu ukifika chuo kikuu unasema nataka kubadilisha sasa hivi naenda kusoma sheria. Mkataba unakuambia bwana, kama unataka kubadilisha utoe taarifa. Maana ukitoka kwenye ile field uliokuwa admitted na chuo kikuu ile wiki mbili za mwanzo unaweza kubadilisha. Basi na sisi tunajua, sisi tunataka usome masomo hayo ya sayansi. Ukitaka kwenda kusoma pengine mathematics, ukafika chuo kikuu unataka kwenda kusoma engineering, unatoa taarifa, lakini engineering nayo ina qualify kuacha uendelee kupata scholarship. Kwa hiyo taharuki ambayo kuna mtu mmoja kwa sababu zake anazozijua alikuwa anasambaza. Ndio hivyo. Na narudia kusema hivi kwa sababu wanafunzi wote walimaliza form 6 ambao wanaomba kuingia vyuo vikuu, mjue tu kama ulikuwa kati ya wale waliofanya vizuri sana, unayo fursa ya kusomeshwa 100%. Sasa inawezekana yule wa kwanza, wa pili, wa tatu mzazi wake akaamua kumpeleka nje kwenda kusoma, au akaamua kwamba hataki kusoma masomo ya sayansi wala engineering au medicine. Kama ni wanafunzi 640, basi tutaenda huyu mmoja akitoka huku tunaenda 641, wakitoka wawili tunaenda 642, wakitoka watatu 643. Kwa hiyo tutakuwa tunafuata ile ranking. Na hili nirudie tena kusema kwamba hakuna fursa, hamna, mimi siwezi kukupendelea wewe nikakupa hiyo scholarship. Hakuna mtu anaweza kukupendelea, ni wewe mwenyewe kwa jinsi utakavyokuwa umeperform. Imeandikwa kwenye mkataba. Yaani kitu cha muhimu ni kwamba lazima ukienda kule uendelee kuperform vizuri. Yaani usije kwa sababu kuna wakati mwingine mtu anafaulu vizuri Anaenda chuo kikuu, anaanza kula maisha, hafaulu. Ukiwa na changamoto pengine labda uliugua, itafahamika, labda kutokuwa na sababu zitafahamika, labda na katibu mkuu atazifahamu. Tunaenda.